Ndio maana leo nimeamua kuja mwenyewe kwa sababu nyinyi mmekuwa mkimzungusha kila siku mke wangu. Kwa nini? Alafu na wewe umekuwa namba moja kukimbia, unajifanya kwamba upo umeenda kwenye pilika. Kumbe unamkimbia mke wangu. Kwa nini?
Lakini shemeji,
Lakini nini? Mimi sitaki cha lakini. Leo nimekuja, neno langu ni moja, tunataka nyinyi mchukue kila kitu kilicho chenu na muondoke. Hii sio nyumba ya msaada. Labda kitu ambacho hamkijui, hii nyumba ni ya urithi. Hii nyumba ni ya marehemu mamangu. Kwa hiyo mimi lazima nichukue kodi kwa wakati. Nyinyi ondokeni, acheni nyumba, mimi naleta mpangaji mwingine. Sina mjadala na nyinyi, wala sina undugu na nyinyi. Kwa hiyo fanyeni hivyo. Mimi kama baba mwenye nyumba nimeamua leo nafunga nyumba yangu, waje wapangaji wengine. Nadhani tumeelewana.
Afadhali Fatuma nimekukuta. Naomba nisaidie. Mume wako anatudhalilisha, anatolea vitu ndani, atufanye kama ng'ombe tusiokuwa na wachunga na kuomba.
Sikiza mimi nikwambie. Katika jambo hili sina majukumu yoyote. Mwenye majukumu ni mume wangu. Ni bora ingekuwa nyumba hii. Ile nyumba ni ya mama yake.
Hebu nionyeshe huruma yako. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Angalia anavyodhalilika mimi mwenzio. Angalia. Watoto wanani. Naomba ongea na mume wako.
Mina.
Nakuomba nisaidie Fatuma. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Unataka nidhalilike. Nakuomba ongea na mume wako.
Mina. Utanisamea kwa hilo. Siwezi. Uenda tu labda cha kukushauri, uende ukambembeleze mwenyewe, lakini mimi ni kazi bure. Nenda uende.
Unajua ni mwanamke mwenzangu, eh? Inaweza ikatokea siku ukapitia kama nayapitia mimi. Acha nivuke, nashukuru.
Mke wangu hapa mjini nyumba ni biashara kama biashara nyingine. Asije akaleta masiara kabisa katika nyumba yetu. Kwa sababu yeye asipotoa hela ina maana sisi tutaishi vipi? Maisha yetu yataenda vipi? Ile nyumba ni biashara, inatakiwa atambue hilo. Kama ameshindwa kuishi katika nyumba ile, bora aondoke, atoe vitu vyake aondoke. Mimi sina masiara juu ya hilo kwa sababu nimemvumilia vya kutosha, kashapiga propaganda zake kibao, nimemuelewa. Lakini sasa hivi imefikia tamati, yani imefika mwisho.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila kuna kitu kimoja tu ambacho kinaniuzi sana.
Kitu gani mke wangu niambie?
Kuhusu hizo nguo zako. Hivi huoni kwamba unajizeesha? Mtoto mdogo unaenda kuvaa miguu hiyo ya kizee. Unataka nini?
Lakini nguo kwani zina matatizo gani mke wangu? Mbona kawaida sana. Ila mimi ninachokuomba nenda kafuatilia hilo jambo la msingi. Lakini swala lako nimekuelewa.
Sawa, nitawakazania.
Nenda mke wangu. Upambanie bwana, si unajua bila pesa hatuwezi kuishi.
Size.
Salama, karibu.
Sio mkaaji kivile. Kilichonileta hapa kodi yangu.
Lakini mume wangu ametoka, labda urudi baadaye, unaweza ukamkuta.
Sikiliza nikwambie. Mume wangu amenituma hela yake. Alafu nasikia vile unanidanganya wewe.
Sasa ndo staarabu gani kuingia vyumbani kwa watu bila ruksa?
Wewe unaona ustaarabu mzuri sana kuchelewesha kodi za watu eh? Nisikize nikwambie wewe. Sina maneno mengi sana kuongea na wewe. Mume wako akija, mwambie Fatuma kaja hapa kufata hela yake. Umeelewa vizuri eh? Kama mmechoka kukaa humu ndani, naombeni toeni vitu vyenu nje. Wapo watu wengi sana wanatafuta vyumba. Alafu nyinyi mnaleta mzaa mzaa. Nadhani umenielewa.
Mbona mwanamke unakuona huruma?
Habari yako? Vipi habari yako?
Fresh bwana.
Salama tu. Nauliza huyu dada huyu ndani nimemkuta.
Ah, huyo ametoka kidogo, ameenda sema ameenda.
Lakini mbona hivi lakini? Eh? Kama nikija hapa hayupo, kesho hayupo hapa. Mambo gani sasa haya?
Vipi mbona unamdai hapo? Mbona sikuelewi?
Hii wiki ya pili sasa hii. Nikija hapa simkute ila hangu anipi. Mambo gani sasa tunaleteana?
Shilingi ngapi unamdai?
20,000.
Akirudi nitamwambia ila ametoka mara moja.
Bwana bwana bwana. Kama yuko ndani humu mtoe bwana. Mtoe.
Unakuwa muelewi basi. Sasa mimi nawezaje kumficha ndani? Kwa nini mfiche ndani? Au kwa nini awepo hapo? Ametoka ila angekuwa hapo angemkuta. Kwa mimi akija nitamwambia.
Unajua bro, hela inauma kweli unajua. Hela inauma. Jua kali hili blaza. Akija bwana, akirudi mwambie alikuja Mchaga hapa kuchukua hela yake. Na inija tena siku nyingine kama sikumkuta yeye au wewe, mtanitambua siku hiyo. Na mtajua kama mimi kweli nimetoka Ushilombo au nimetoka Meru.
Fresh, mimi nitamwambia.
Akija mwambie. Maana anijui. Anijui kweli, mwambie bwana.
Nakuelewa fresh.
Nimetuma hela mimi ujue. Nimetuma hela. Huu shamba tunaleteana huu bwana. Mjini kila mtu anakuja kwanza magorofa nadhani hapa. Na kaka kizembe tu hapa.
Sababu gani unanikimbia?
Kuna mteja pale alikuwa,
Mteja wani unanikimbia kwa sababu gani? Mimi sitaki uniongopee maneno yako ya uongo uongo. Kwanza nimemtuma mke wangu pesa Fatuma aje kuchukua. Umempa pesa Fatuma?
lakini naomba kwanza ungejaribu kunipa walau.
Oya, sikiza, mimi sitaki kujitetee. Cha kwanza, wewe ni muongo alafu ni mnafiki. Nimekufuatilia sana nikaona ubongo wako. Yaani wewe huwezi ukaishi na binadamu. Ushanielewa vizuri? Yaani wewe unatakiwa ukaishi na wanyama huko porini kwa sababu wewe sio mkweli. Yaani wewe sijui nikwambie, yaani sijui nyani, sijui ni mnyama gani. Kwa nini unashindwa kula na kipofu? Mimi mbona nakuvumilia mara kibao? Au ile nyumba umechangia tofali pale? Sasa sikia, mimi sina maneno mengi na wewe. Twende ukatoe vitu vyako mle ndani uondoke. Mimi naleta mpangaji mwingine. Nimechoka, nimekuchoka. Oya brother, nimekuchoka. Twende.
Subiri basi na
Sihitaji ujitetee. Yaani leo kama kupasuana tutapasuana, kama polisi tutapelekana. Yaani ugomvi leo fresh. Twende. Twende bwana. Wewe kwa nini unakuwa unanikimbia kama hivi? Mke wangu anakuja unamkimbia. Mimi unanikimbia kwa sababu gani? Nyumba umechangia tofali.
toroli langu basi nikachukua
Toroli la nini? Twende zetu kanipe langu bwana. Wewe vipi?
unaniumiza.
Twende na kuumiza kitu gani? Unaona nikimbia kwa nikimbia.
Basi toroli langu jamani,
Toroli mfa nini twende zetu bwana? Usitie mambo yako ya ajabu.
nitaibiwa.
Twende bwana. Twende zetu.
Nimeelewa tayari.
Wewe kwa nini unanikimbia? Kila siku umekuwa mtu kunikimbia, umekuwa muongo kinoma. Bora ungekuwa mstaarabu, afu nyumba ile pale, ile nyumba wewe haikuhusu hata kidogo. Wewe ni mpangaji kama wapangaji wengine. Mbona zako natoa pesa?
Mimi nimeshaelewa. Basi naomba usinidhalilisha.
Umeshaelewa kwa nini usiwe mstaarabu? Kwa nini ukiniona mimi unanikimbia? Fatuma ukimwona unamkimbia kwa sababu gani? Wewe twenzetu ukatoe vitu vyako. Leo mnaondoka.
Basi taratibu, usinisukume.
Taratibu nini twenzetu bwana? Mbona wewe mjini nitakupiga ngumi umesikia? Twenzetu.
Mimi mgonjwa bega.
Wewe
Fatuma, ndio kwanza regesho linaanza. Mwenzangu nayumba. Fatuma, unataka kuniangusha kwa sababu gani? Hebu niambie, utalifanyaje regesho hili? Au unataka kunitia hivi mwenyekiti wako Fatuma? Naonekana sina akili mie.
Ni kweli mamangu anachokizungumza. Ila siku mbili hizi mambo yangu yamekuwa mabaya. Na sikutegemea kama itakuwa hivi. Yaani mume wangu kila anapotoka mambo, yaani akirudi mambo yanakuwa mabaya. Ila nakuomba mamangu. Rejesho la pili nitafidia na rejesho la kwanza. Nitalipa yote mawili, hata usihofu.
Fatuma, kila mtu ana mambo magumu. Kila unayemuona hapa mambo yake magumu. Ila kwenye hela za watu Fatuma, ugumu hakuna. Eh? Ni aibu hii kwangu mimi mwenyekiti. Naona kama nakubeba. Wakati wenzako wote pale unaona ninavyowapokea, mwenyewe unashuhudia. Lakini wewe nakwambia kwa utaratibu hapa. Fatuma, usiniangushe mimi. Kila siku mtu anabeba afa anadondoka. Lakini wewe Fatuma, ninavyoona mbele tunakokwenda, utakuja kudondoka.
Hamna bwana, yale hata usihofu mama.
Naomba ujitahidi wiki inayokuja udabu, ili wenzako nao niwaambie kitu kinachoendelea. Umenielewa? Sio kanitia aibu, sawa?
Usijali mamangu, mimi nitadabo. Tena ikiwezekana matatu kabisa.
Wewe huyo. Haya. Nashukuru ukapata hela uje udabu matatu kwa mpigo.
Haya bwana.
Haya.
toa vitu vyenu, toa vitu vyenu. Wewe shemeji, sikia. Mimi muda wangu umeshafika. Sitaki tena mazungumzo na nyinyi. Kwa hiyo mimi sitaki tena mjadala na nyinyi. Nimewavumilia vya kutosha. Mmekosa hata ubinadamu kiukweli. Haya ni mambo gani ambayo mnafanya?
Lakini shemeji, naomba tuvumilie tu.
Mimi siwezi kuwavumilia na nyinyi tena. Toa vitu vyenu, mimi nataka kumweka mpangaji mwingine. Tena kwa sababu nimewavumilia vya kutosha. Mke wangu akija hapa mnampa maneno anakuja mwisho wa siku mpaka mimi nagombana na mke wangu kwa sababu yenu.
Sawa basi, nipe dakika 5.
Dakika 5 nipatie pesa yangu. Una uhakika na unachosema? Haya, fanya hivyo haraka basi. Mimi nishakuchoka shauri. Wewe unanikimbia mimi mwanaume mzima. Umekuwa na maneno ya uongo, ukiniona mimi unanikimbia kwa sababu gani? Au hii nyumba ulichangia hata tofali? Ni vipi nyinyi? Mimi nachotaka mtoke tu. Kama mmeshindwa bora muondoke. Mimi sina mjadala na wewe.
We Fatuma. Ina maana unione hapo? Eh? Sina kuuliza wewe. Nakuja hapa unafagia unioni.
Shikamoo.
Kama shikao unipata nyingi sana kuliko toka. Tena nyingi mpaka zinamwagika. Shikamoo kwako haina maana. Ni kilichonileta hapa ni hela ya kikoba. Wiki 3 hujaleta hela ya kikoba. Hii leo ya 4 ya kesho. Unategemea nini?
Mama, sikiza nikwambie. Hali yangu tu imekaa vibaya. Ila naomba tu nipe siku mbili. Naleta hela.
Ishia hapo hapo. Sheria ya kikoba unaelewa wewe. Eh? Na masharti yote tumeyasema pale. Usipolipa unabeba vitu vyako. Na kikoba kinajulikana mpaka serikalini. Wanajua maana kikoba kitu gani. Leo unaniambia una kitu? Eh? Hivi una akili kweli? Sikiza nikwambie, kikoba kimezaminiwa. Kikoba hadi serikalini wanakijua kikoba kina maana gani, umenisikia eh? Sasa sikiliza nikwambie, kikoba jinsi kilivyo. Tutakusafirisha vitu vyako vyote. Kwa mama Mwajuma ulimuonaje? Alitolewa kila kitu. Wa kwanza kubeba sabufa. Sasa wewe utabebewa godoro, kijiko, kila kitu choko nacho kitabebewa. Umenisikia?
Mama, naomba basi unipe chance na mimi nijieleze.
Umenisikia?
Najua kwamba kesho ni rejesho la 4, marejesho matatu sijapeleka. Ila kesho nakuahidi nitakuleteeni hela yenu. Mume wangu ametoka tu mara moja, afu isitoshe kuna mtu ananisumbua sana na hela yangu ya kodi.
We chizi sana we. Ananisumbua na